Wa Bukavu, Kaziba na Buingi Mulambi kwa matunzo ya miguu, kupata vyuma vya kutembelea na kuwasaidia kujifunza kazi ya mikono ikiwemo kushona manguo, kushuka vikapo na kuwasaidia kupata jinsi ya kusoma ama kulipa masomo. Kazi hii ingelikuwa imeshafika mbali sana, ila kukosewa na pesa inasababisha hawana tena vifaa ambavyo vinahitajika huko.
Mchango wangu ni upi kwa kazi hii?
Mchango wako ni kuingia kwenye concert hii ambayo mtu mzima anahitajika kulipa 5 kron na mtoto kuanzia miaka 14 hadi 17 ni 50 kron, wa mwaka 0 hadi miaka 13 ni bure.
Bado sijaelewa.
Hujaelewa bado? Ni kusema kwamba Bwana Blaise anaandaa konseti hii ambayo itashirikisha wanamuziki bora kama hawa: Deborah Nyembo, Majoli, Jelikas, Lucy na Louise. Na konseti hii itapigwa siku ya 6 Novemba 18 kuanzia 17 hadi 21, na hiyo ni mjini Oslo namba 28. Mipango yote utaipata hapa kupitia Star Extension. Kwa kusaidia mpango huu wa kampuni ya Serea nchini DRC, tunahitajika kuingia kwenye konseti hii.
Sazimesha kwenda asirudi nyuma, tucheze wote. Sazimesha kwenda asirudi nyuma.
Wapendwa wa Star Extension Media Pro, karibu kwenye media ambayo mmeichagua yenyewe La Star comme dame. Donc tuko mkujitayarisha kwa ajili ya concert kama jinsi mnatoka mnasikia hapo, ilikuwa ni Star Extension Congo wakiongea kuhusu concert ambayo inakuja. Hiyo ni concert nzuri sana, itakuwa hapo Norway. And this Saturday Star Extension Media Pro tutakuwa hapo. Yani kwa watu wote wenye kuwa Norway, Europe, yani sehemu yote. Ni vizuri sana kuwa kwa hiyo concert kwa sababu hiyo ni fundraising concert, yani ni concert ambayo ina raise pesa kwa ajili ya kusaidia walemavu hapo nchini ya kidemokrasia ya Kongo. Na sio tu kwa kusaidia, pia baraka fulani itakuwa hapo kwa sababu wasanii wengi wa nyimbo za Injili watakuwa hapo. Kwa hiyo kama unanunua ticket yako kuingia ndani kupata baraka, pia na unasaidia pia walemavu wenye kuwa hapo ndani ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo tukutane kwenye concert hiyo, itakuwa ni concert nzuri sana. Unique concert ambayo itakuwa nzuri sana. Sio kama hii concert nyingine, hapana. Kidogo unatoa, unapata baraka, pia unasaidia walemavu. Kwa hiyo tukutane Norway. Star Extension Media Pro tutakuwa hapo Norway. Pia kwa bila kusahau, Christmas time ni wakati wa mapati nyingi sana. Lakini kuko party ambayo tumeona kila kitu ambayo jinsi ilivyoandaliwa na MDM Père Jeune Producteur mlikuwa Manchester. Na wazia wengi mlishatazama kazi yake nzuri sana. Pia aliwaandalia bonge ya party itakuwa hapo Bolton. Yani hiyo iko unique and different. Party ni nyingi sana Manchester, lakini inawezekana Star Extension yetu tutakuwa pia hapo, inawezekana kwa sababu si mchezo. Hiyo itakuwa ni party nzuri sana ya kuaga mwaka na kuanza mwaka mpya. Amedesign kivyake. Yaani wote mtakuwa hapo, unanunua ticket yako unaingia, hauwezi kurudia, unajuta. Hebu tutazame kwanza kidogo huko kama jinsi mnaona watu wakisherehekea, yani kila kitu kilishakuwa tayari, kila kitu kiko tayari. La Star Extension Media Pro, nous vous aimons beaucoup. Donc muendelee kutufuata na mashabiki wetu wote tunazidi kuwashukuru kwa kututia nguvu na kutusupport. Kwa hiyo tukutane Norway this Saturday na tukutane Bolton kwenye party ya MDM, yani La Star Extension Media Pro com damu. Tunaweza kuwa pia hapo, yani mashabiki wetu wa hiyo sehemu mnaweza mkatuona kwa hiyo party. Si mchezo. Kwanza bei ambayo ameitia ni bei moja kidogo sana. Tukiangalia pia party yenyewe jinsi iko, plan ya party na kila kitu, bei ni ndogo.
Yaani hautanungunika kutoa hiyo kiasi ya pesa yako. Asanteni sana. Tunawapenda wote mashabiki wetu na wote ambao wanazidi kututia moyo na kutufuatilia kazi zetu. Wasanii, kama jinsi tuliwaambia, ni muda mwafaka kutupigia simu, kwa sababu kibiashara zaidi, kama unataka video clip yako nzuri sana au una group yako ya filamu lakini hamna na vifaa kwa kutengeneza filamu yenye kuwa professional, mnaweza kubook Star Extension Media Pro. Yaani fasi yote tutafika, si tuko international. Amerika tutafika, Europe tutafika. Hapa tuko na safari ya Europe tu kwa kazi mbalimbali ambayo wamesha tubook. Kwa hiyo wewe kama ni mwanasanaa unatamani kufanya kitu ambacho unatamani kuleta kitu kipya, kubadilisha kidogo vitu fulani, ni muda mwafaka kutupigia simu. Tunarudia tena kuwakumbusha kama Saturday tukutane kwa hiyo concert Norway. Yaani hiyo concert iko unique, it's a fundraising concert kwa ajili ya kusaidia walemavu hapo nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Narudilia tena. Yaani nikusema kama kidogo ambacho utatoa, unaenda humo ndani unaburudika, unapata baraka, pia unasaidia ile project ya walemavu, na inatengenezwa na kaka yetu Blaze. Yaani itakuwa pia ni launching ya CD kama jinsi mnaona hapo kwenye posters. Kwa hiyo posters mna